Katika kuadhimisha miaka 78 ya Umoja wa Mataifa ambapo nchini Tanzania imeadhimishwa jijini Dar es Salaam, Waziri wa Maliasili na Utalii Angellah Kairuki amemwakilisha Waziri wa Mambo ya Nje January Makamba, huku akizungumzia mambo mbalimbali ikiwemo swala la uwekezaji kwa vijana. Mbali na hilo, pia amezungumzia juu ya mambo mbalimbali yanayoendelea duniani ikiwemo vita ya Ukraine na Russia, Palestina na Israeli.
Kimsingi katika hotuba yangu ambacho nimekifanya, nimeweza kukazia zaidi katika umuhimu wa uwekezaji kwa ajili ya vijana. Wote tunatambua vijana wana zaidi ya 60% katika idadi ya wananchi wetu. Lakini vile vile kumekuwa kuna kauli imekuwa ikisemaga vijana ni taifa la kesho. Lakini sote tunafahamu lazima tuwekeze sasa na lazima vijana pia wafaidike sasa kwa ajili ya sasa, lakini pia kwa ajili ya baadaye. Lakini vile vile nimesisitiza swala zima la umuhimu wa amani pamoja na umoja. Lakini vile vile nimeweza pia kuwashukuru Umoja wa Mataifa kwa kazi nzuri ambayo wameendelea kuifanya kwa kushirikiana na serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kimsingi kwenye eneo hili nimeweza kuwashukuru kwa hatua mbalimbali na afua ambazo wanazitekeleza katika kuhakikisha kwamba tunashirikiana nao katika kutekeleza mpango wetu wa miaka 5 wa maendeleo, katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza malengo yetu endelevu SDGs ya mwaka 2030. Lakini vile vile nimewasisitiza katika swala zima la umuhimu wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na kuona ni kwa namna gani tunaweza kukabiliana nayo. Na hasa ukizingatia katika nchi zilizoendelea wengi zaidi huko unakuta watu wamechafua hali ya hewa katika anga la dunia, na ni lazima tuchukue jitihada kuhakikisha tunakuwa na afua ambazo zitaleta ulinzi na kuweza kutuondoa katika changamoto mbalimbali tulizopo. Lakini vile vile tumeona sasa hivi katika dunia viko vita mbalimbali vinavyoendelea, ukiangalia vita ya Ukraine pamoja na Urusi, Israeli pamoja na Palestina, bado tumeendelea kusisitiza kuhakikisha kwamba ni vyema kuendelea kuwa na amani. Lakini nimesisitiza pia swala zima la masuala la umuhimu wa kuendelea kuweka afua mbalimbali katika kuhakikisha kunakuwa kuna afya duniani, na hasa ukizingatia kwamba tumetoka katika kipindi kigumu cha janga la Corona 19. Lakini mwisho niliwaeleza huko mkutano unakuja wa COP 28, ni mkutano wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na unakuwa unafanyika kila mwaka. Kwa mwaka huu utafanyika katika Falme za Kiarabu, Dubai. Na niliwatangazia umma na dunia kwamba Mheshimiwa Rais wetu kama kinara duniani wa masuala ya uwezeshaji wanawake katika maeneo mbalimbali na uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, atakuja na kampeni ya kidunia mahsusi kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na nishati safi ya kupikia kwa ajili ya kina mama na makundi mbalimbali. Kwa kubwa nimewaomba waiunge mkono Tanzania, wamuunge mkono Mheshimiwa Rais katika kampeni yake hiyo ambayo ataitangazia dunia wakati wa mkutano wa COP 28. Lakini vile vile niwaombe wahariri wetu pamoja na waandishi wa habari, nanyi pia muweze kuiunga mkono kampeni hiyo Mheshimiwa Rais atakapoizindua rasmi wakati wa mkutano huo wa COP 28.